السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. Tukiwa katika majlisi nyingine, mboni majlisi mpya baada tuli zamani, baada ya kupita muda kidogo, tumekutana kwa mara nyingine. Wa kam manzilin yalafuhu alfata wa haninuhu fi awwali manzili. Mtu hata kama atapita katika maeneo mangapi, lakini haninuhu fi awwali manzili, mapenzi yake makubwa basi yatakuwa katika nyumba yake ya mwanzo. Tukiwa na kitabu cha Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi, mwanachuoni wa karne ya 10, tusema karne ya 1000. Na tunapomzungumza Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Mujaddid, tunamzungumza mwanachuoni mkubwa sana, mwanachuoni ambaye alikuja kuijadidi upya. Tukisema kuijadidi, maana yake kama vile kurenew ile tauhid baada ya kupotea katika mji wa Hijazi, katika mji wa Makka. Akaja Sheikh Abdul Wahhab akasoma, na alianza kusoma kwa babake, lakini pia alisoma kwa mashekhe wa Makka, na baada ya hapo alifanya da'wa. Na da'wa kubwa aliyofanya Sheikh Abdul Wahhab, na vitabu vingi kama si vyote alivyoandika, kazungumza sana tauhid. Ana kitabu cha sira kinaitwa Mukhtasar Sirati Rasul sallallahu alayhi wasallam, lakini ni kitabu ambacho hata kama akizungumza matukio ya tarikhi bado anaoanisha na hali ya Waislamu katika zama zake. Na vitabu vyote kuanzia Usulu Thalatha, Qawaidul Arba, Kashfu Shubuhati, Usulu Sita, Fadlul Islam, Kitabu Tauhid na Dura Rusania. Dura Rusania ni mkusanyiko wa risala mbalimbali za Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alizoziandika kutuma kwa miji ambayo ilikuwa na shirki, akiwafikishia ujumbe. Kwa Sheikh alifanya kazi kubwa, na sababu ya sisi kuitwa mawahabi ni kwa sababu tumefuata msimamo wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, msimamo ule ule ambao Mtume aliuacha. Hakuna kuabudu makaburi, wala hakuna kuomba makaburi, wala hakuna kumzika mtu aliyekufa mbele ya kaburi, haifai. Na haya ndiyo aliyoyafanya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa watu wa tariqa, kwa watu wa maulidi. Dawa alifanya kwa muda mrefu, ndio watu wa zama zake wakamnasibishia jina Wafuasi wake wakaitwa Mawahabi. Lakini uhalisia ni kuwa shekhe alikuwa akilingania katika tauhidi, kwa sababu aliona watu wa maulidi wameuharibu Uislamu. Na ni kweli watu wa maulidi wameuharibu Uislamu. Wao wamekuwa ni sababu ya kuenea kwa shirki, sio sababu ya kutokuenea. Wamekuwa ni sababu ya kuenea kwa shirki. Wao ndio wanaoyatukuza makaburi na kuwatukuza waliokufa. Aliyekuwa sisi tulitakiwa, Allah subhanahu wa ta'ala asema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Yani watu waliokuja wanatakiwa wawaombee ndugu zao waliotangulia, sio wewe uende makaburini upeleke shida zako, uende ukamuombe maiti, ukamuombe mzee ambaye ashatangulia mbele za haki. Si jambo ambalo Mtume alayhi salatu wasalam amefundisha. Na mlango wa kwanza tutakaoanza nao ni babu fadli lislam, mlango unaozungumzia ubora wa Uislamu. Na shekhe ameanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo akmaltu lakum, nimekamilisha kwenu, dinakum, dini yenu, wa atmamtu alaykum, na nimetimiza juu yenu, ni'mati, neema zangu, wa raditu, na nimeridhia, lakum, kwenu nyinyi, alislama, Uislamu, dinan, kuwa ndio nini? Ndio dini. Kwa hiyo Uislamu umekamilika na neema zimetimia. Na kukamilika kwa dini maanake hakuhitaji ziada, lakini neema zilitimia, ila neema hazikukamilika. Ndio maana Allah akasema wa atmamtu alaykum ni'mati, hakusema wa akmaltu lakum ni'mati, kwa sababu neema zinatofautiana kutokana na watu wa zama. Neema waliotimilishiwa maswahaba kama ni fathu Makka, kama nini, washapata, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bado neema zake zinaendelea mpaka kwa watakaokuja baada ya maswahaba. Lakini dini imekamilika tokea hiyo siku, kwa hiyo itabakia hivyo hivyo mpaka kwa watu watakaokuja. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema, leo nimekamilisha kwenu dini yenu na nimetimiza kwenu neema zangu na nimeridhia kwenu Uislamu ndio dini. Wa qawlihi ta'ala, qul, sema, ya ayuha nnasu, enyi watu, in kuntum, ikiwa nyinyi, fi shakkin, mpo katika shaka. Ya qul ya ayuha nnasu, sema enyi watu, in kuntum, ikiwa nyinyi, fi shakkin, mpo katika nini? Katika shaka, min dini, kutokana na dini yangu ambayo ni Uislamu. Kuna mtu mmoja aliuliza swali akasema, naomba mnionyeshe aya gani Mtume anasema dini yangu. Mtume anasema dini yangu. Kwa hiyo aya ni hii hapa, qul ya ayuha nnasu in kuntum fi shakkin min dini, kutokana na nini? Na dini yangu ambayo ni nini? Ni Uislamu. Fala a'budu, basi siabudu, alladhina, wale ambao kwamba, taabuduna, mnaoabudu, min duni llahi, kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin, lakini, a'budu llaha, na muabudu Allah tabaraka wa ta'ala, alladhi, ambaye kwamba, yatawaffakum, atakufisheni, ambaye atawaua.
Wa qawlihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa aminu birasulihi, na muaminini mtume wake. Wa aminu birasulihi, na muaminini mtume wake. Yu'tikum, atawapatia, yu'tikum, atawapatia Allah subhanahu wa ta'ala kiflaini, mara mbili, yani sehemu mbili, ujira mara mbili. Yu'tikum ajrakum marrataini, ajrahum marrataini bima sabaru. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema yu'tikum kiflaini, atawapatia ujira mara ngapi? Mara mbili, birahmatihi, katika rehma yake. Yani sisi Waislamu tunapata ujira mara mbili. Ujira wa kwanza ni wa kumwamini Isa alayhi salam kuwa ni nabii, na ujira wa pili ni kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni lazima kwa Muislamu aamini kuwa kuna nabii alikuwepo, anaitwa nani? Anaitwa Isa. Wayaj'al lakum, na atawapeni nyinyi nuran, nini? Nuru. Wayaj'al lakum, na atawajalieni nuran, nuru, tamshuna bihi, ambayo mtatembea kwayo. Tamshuna, mtatembea bihi, kwa nuru hiyo. Atawapa nuru ambayo mtakuwa mnatembea kwa nini? Kwa nuru hiyo. Na nuru hiyo ni ilmu ambayo Allah ameahidi kuwapa, ni ilmu. Ilmu ambayo itakusaidia kujua jambo la halali na kujua jambo la haramu. Waj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum, na atakusameheni makosa yenu. Wallahu ghafurun rahim, na Allah ni mwenye kusamehe, ni mwenye huruma. Kwa hiyo huo ndio ubora wa mtu kuwa Muislamu. Na nitoe angalizo moja. Kuna baadhi ya maswali huwa yanakithiri kuulizwa ulizwa, kuwa je, mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali kabla hajapewa nini? Utume, si ndio? Alipokwenda Isra na Mi'raji aliwaswalisha manabii, aliwaswalisha vipi? Na ilikuwa bado hajapewa nini? Utume. Kwanza tuelewe kuwa Uislamu ulikuwepo. Uislamu ulikuwepo kabla ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa karne nyingi tu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alitaja katika Suratu Zukhruf aliposema waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Allah anasema na kalimatu tauhid, ule Uislamu atafanya kuwa ni neno lenye kudumu katika kizazi cha Ibrahim, katika kizazi cha Ibrahim. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kwa hiyo tokea Ibrahimu amekufa, Uislamu uliendelea mpaka anakuja kudhihiri nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Na kuna watu walikuwa ni Waislamu hata kabla ya Mtume alayhi salatu wassalam. Soma katika sira, wakati Mtume alipotoka kule pangoni baada ya kukutana na Jibril, alikimbilia kwa mtu mmoja anaitwa Waraka ibn Naufal. Waraka ibn Naufal huyu kabla ya hapo alikuwa ni Muislamu, lakini baadaye akawa ni Mnaswara. Na Mtume alipodhihiri, Waraka ibn Naufal alimwamini Mtume kwa mara ya kwanza.
Na wallahu alam, inasemekana kuwa yeye ndiye mtu wa mwanzo kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya watu wote, lakini yeye alimwamini kile kipindi ambacho Mtume alikuwa bado ni nani? Ni nabii, pale Mtume alipoambiwa Iqra. Lakini vile vile ukiangalia hija, hija ilikuwepo, ilikuwa watu wanafanya hija pale Al-Kaaba. Sasa ilikuwa wanafanya vipi? Ni kwamba Uislamu ulikuwepo. Pia ndoa hizi unazoziona za Kiislamu leo, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume alayhi salatu wassalam, ndoa zilikuwa za aina 8. Moja katika hizo aina ni hii tunaoifanya sisi Waislamu. Kwa hiyo ilikuwepo. Kwa hiyo hata Mtume alipomuoa Bibi Aisha radhiallahu anha alimuoa kwa ndoa gani? Ya Kiislamu, kwa sababu ni vitu vilikuwepo. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa Uislamu ulikuwepo katika kila zama. Tatizo ilikuwa ni ule Uislamu ambao ulikuwepo kabla ya Mtume ulikuwa umechanganywa na baadhi ya maitikadi. Yani wale Makuraishi ilikuwa Uislamu ameuchafua chafua. Ile hija ilikuwa wameingiza ingiza mambo ambayo hayafai. Lakini kusimama sijui Arafa, kutembelea viwanja vya Arafa, sijui Muzdalifa, Mina, vyote ilikuwa watu wanafanya, ila tu ni kwamba kuna mambo ilikuwa wanafanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba ana wallahu amarna biha. Ilikuwa Makureishi wanapokwenda kutekeleza ibada ya hija, wao walikuwa wanajiita ni watu waliohamasika kiibada. Ilikuwa kuna muda mpaka mtu anakwenda kutekeleza ibada ya hija akiwa uchi. Kuna nguo maalum ambazo zilikuwa zimewekwa, hizo nguo ukizikosa, kama leo tunaona kuwa kuna nini, kuna yale mashuka, si ndio, meupe. Sasa zamani kuna nguo ukizikosa inalazimika ufanye hija ukiwa uchi. Sasa majambo haya wakiulizwa wanasema tumewakuta baba zetu, wallahu amarana biha, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala hatuamrisha kufanya hivyo. Allah akasema hapana. Ilikuwa wakitoka hija wakirudi katika majumba yao hawaingii katika milango, wanaingia kupitia nini? Madirisha. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni tamaduni ambazo walikuwa wamezipokea kwa mababa zao wakazitia katika ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia watu albuyuta min abwabiha, mnapokwenda katika majumba basi ingieni kupitia nini? Kupitia milango. Kwa Uislamu ulikuwepo, ila Mtume alayhi salatu wassalam alikuja kujadid kwa mara nyingine. Wa fi sahihi, na katika sahihi, yani sahihu al-Bukhari, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema mathalukum, mfano wenu nyinyi Waislamu, wa mathalu ahli alkitabaini, na mfano wa watu wa vitabu viwili ambao ni kina nani? Ni Mayahudi na Manaswara. Yani mfano wa Waislamu na mfano wa Mayahudi na Manaswara, kamathali rajulin, ni sawa na mtu, ni sawa na mtu istaajara, ambaye ameajiri ujaraa, wafanyakazi. Istaajara, ameajiri ujaraa, wafanyakazi. Faqala, kisha yule mtu akasema, man, ni nani, ya'malu li, atakayenifanyia kazi mimi. Man ya'malu li, nani atakayenifanyia kazi mimi. Min ghudwata, kuanzia saa asubuhi, min ghudwata, kuanzia asubuhi, ila nisfi nahari, mpaka katikati ya mchana. Ila nisfi nahari, mpaka katikati ya mchana. Ala qiratin, halafu malipo yake atapata nini? Atapata qirati. Qirati ni sawa na mlima mkubwa Kama vile Kilimanjaro au kama vile Uhud. Ndio nini? Ndio qirati. Faamilat lyahudu, kazi ile wakafanya Mayahudi. Faamilat lyahudu, wakafanya kazi ile Mayahudi. Thumma qala, kisha baada ya pale akasema, man ya'malu li, nani atakayenifanyia kazi mimi, min nisfi nahari, kuanzia katikati ya mchana, ila salati lasri, mpaka muda gani? Salati lasri. Ala qirati, atapata nini? Qirati moja. Mtume anaeleza ubora wa Uislamu na ubora wa Uyahudi na Unaswara, sawa. Kisha Mtume asema faamilati naswara, kazi ile wakafanya manaswara, wakafanya kuanzia mchana mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10. Thumma qala, kisha akasema yule bosi, man ya'malu, ni nani atakayefanya kazi, atakayefanyia kazi, min salati al-asri, kuanzia salatu al-asri, ila an taghiba ash-shamsu, mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua, ala qirataini, kisha atapata qirati ngapi? Mbili. Kuanzia salatu al-asri mpaka saa ngapi? Kuzama kwa jua. Halafu atapata ujira mara ngapi? Mara mbili. Mtume alayhi salatu wassalamu asema fa antum hum, basi nyinyi ndio hao. Fa antum hum, nyinyi ndio hao waliofanya kazi kutoka alasiri mpaka magharibi. Faghadhibat alyahud, wakakasirika Mayahudi, wanaswara na manaswara, waqalu, na wakasema, ma lana, tuna nini sisi? Ma lana, tuna nini sisi? Aktharu amala, tumekuwa na kazi nyingi. Aktharu amala, tumekuwa na nini? Na kazi kubwa. Yani sisi tumefanya muda mwingi tokea asubuhi mpaka mchana, wengine mchana mpaka alasiri. Wa aqallu ajra, na tumepata ujira kidogo. Wa aqallu ajra, na tumepata ujira kidogo. Kwa hiyo wale Mayahudi wakaenda kulalamika kwa ule aliyewaajiri, wakamwambia sasa, mbona sisi tumefanya kazi kidogo, tumefanya kazi kubwa alafu tumepata ujira kidogo, inakuwaje? Qala, yule bwana akasema, hal naqastukum, je, nimewapunguzia min haqikum, katika haki yenu, shay'an, chochote? Hal naqastukum, je, nimewapunguzia min haqikum, katika haki yenu, shay'an, chochote? Qalu, wakasema la, hapana. Maana makubaliano ilikuwa ni qirati moja, si mmepata? Ndio tumepata, shida iko wapi? Qalu, wakasema la, hapana. Qala, akasema dhalika fadli, hiyo nini? Ni fadhila yangu, utihi, ninampatia, man ashau, yule ninayemtaka. Kwa hiyo Muislamu kama tulivyotangulia kusema, Allah subhanahu wa ta'ala asema yu'tikum kiflaini min rahmatihi. Kitendo cha kumwamini Isa na kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba Muislamu apata ujira mara ngapi? Mara mbili. Lakini ni kazi rahisi tu, ni kazi rahisi tu. Kitendo cha kumwamini Isa alayhi salatu wassalam ni kitendo rahisi, tofauti na ukadai kwamba Isa alayhi salatu wassalam ni Mungu, jambo ambalo ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi aidan, na ndani yake vile vile, ndani ya nini? Katika Sahihu al-Bukhari, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adalla Allahu, aliwapoteza Allah subhanahu wa ta'ala, anil jum'ati, kutokana na siku ya Ijumaa. Adalla Allahu, amewapoteza Allah subhanahu wa ta'ala, anil jum'ati, kutokana na siku ya Ijumaa, man kana qablana, wale waliokuwa kabla yetu. Ikawa hii siku hawakuiona kabisa. Fakana liliyahudi, ikawa siku ya Mayahudi, Yaumu sabti, ni siku ya Jumamosi. Walinaswara yaumul ahadi, alafu ikawa manaswara siku yao ni siku gani? Ni siku ya Jumapili. Walinaswara yaumul ahadi, siku ya Jumapili. Fajaana Allahu, akatujia Allah subhanahu wa ta'ala, bina sisi, kwetu sisi, akatujia Allah kwetu sisi. Fahadana, akatuongoza. Fahadana, akatuongoza. Liyaumi ljumaa, katika siku gani? Ya Ijumaa. Allah akatuongoza katika siku ya Ijumaa, yani ikajaliwa kwetu sisi siku yetu bora kabisa siku gani? Siku ya Ijumaa. Lakini waliokuwa kabla yetu hii siku Allah aliwapotosha, hawakuiona. Wakadhalika, hivyo hivyo, hum, wao kina nani? Mayahudi na Manaswara. Tabaun lana, watatufuata sisi. Tabaun lana, watatufuata sisi. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Nahnu alakhiruna, sisi ni wa mwisho. Min ahli dunia, katika watu wa duniani, sisi ni wa mwisho. Min ahli dunia, katika watu wa duniani. Wal awwaluna, lakini tutakuwa wa mwanzo. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama mnavyoona kuwa inaanza Ijumaa, kisha inakuja Jumamosi, kisha inakuja Jumapili, basi hivyo hivyo siku ya Kiyama tutaanza sisi kufufuliwa na kuhesabiwa na kuingia peponi kabla ya watu wote, umma huu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wafihi, na ndani yake vile vile, katika nini? Katika Bukhari, katika Sahih Bukhari, taaliqan. Akisema taaliqan, katika Sahih Bukhari kuna hadithi ambazo hazina, tunasema hazina sanad. Hazina nini? Sanad. Sanad ni wale hadathana fulan an fulan an fulan. Sasa katika Bukhari ukisikia hadithi muallaq ni ile hadithi ambayo haina nini? Haina sanad. Mfano kuna hadithi inasemaje? Mtume anasema innamal ilmu bitaallum, elimu ni kwa nini? Ni kwa kusoma. Alimamu al-Bukhari ameitaja hii hadithi, lakini hakuanza kusema an fulani an fulani, kaiandika tu innamal ilmu bitaallum. Kwa hiyo hadithi kama ile huitwa hadithi muallaq. Si tuko pamoja eh? Sio tumeelewana hapo? Yani wale wapokezi wale waliosimulia ile hadithi hakuwataja, ndio hadithi huitwa nini? Taaliqan. Annahu qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu asema, ahabbu dini, dini inayopendeka, ila Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala, alhanifia, ni ile dini tukufu ambayo iko mbali na ushirikina. Alhanifia, dini tukufu ya ambayo iko mbali na ushirikina. Asamha, tena dini nyepesi ya Uislamu. Ukimwona mtu afanya ushirikina na ni Muislamu, ujue Uislamu uko mbali na mtu huyo. Uislamu haukubali uganga. Uislamu unakataza mtu kuwa mganga, mtu kuwa mchawi, hata ujiite mganga wa kitabu, Uislamu haukubali. Kwa sababu kuna watu wajifanya wamesoma dini, lakini wanajiita waganga wa nini? Wa kitabu. Ukisikia mganga wa kitabu, maanake huyo ni shekhe, mwandika makombe, mtazamiaji nyota na mengineyo, basi huyo ni mganga mshirikina. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni washirikina. Utakuta Muislamu anaswali lakini ana mahirizi kwenye kiuno, ana mahirizi kwenye mikono. Ukienda nyumbani kwake kuna nini yale, ile mitungi ile, kama mitungi ya gesi ile wanaita nini? Wana Kisambaa wanaita hoba, tunguli, si mnazijua? Kwa mganga lazima uzikute zile, au vile vile nje lazima ukute kuna kilinge. Wengine wakatengeneza nyumbani kwao kilinge, au wengine misituni kama mnavyoona hapa chini chini hapa kuna kijilinge, kama ni kwenye ile miti mikubwa ile wanaita nini ile mibuyu.
Kipango pale kama ni chini, watu wanatengeneza kilingi chao. Sasa pale kuna mtaalamu na kuna wamama wanakwenda. Kimwona mamako anakwenda, mkataze, mzuie, kwa sababu anakwenda kufanya shirki. Tena kuna waganga wengine waliokuwa ni washenzi, akifika anamvulisha nguo mwanamke, naambia huko ndani uingie ukiwa uchi. Wallahi, mwanamke ana shida, anavua nguo, anaziweka pale, huko ndani kwenye kilingi anaingia nini? Anaingia utupu. Tena wakiwa wangapi? Wakiwa wawili. Kwa hiyo ni mtihani. Haya mambo Uislamu umekataza, ni mambo ya shirki, ni mambo ya shirki. Wa an Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu qala, anasema Ubay ibn Ka'b ambaye huyu ni sahaba, anasema alaikum, lazimikianeni. Alaikum, lazimikiane, manake ilzamu, lazimikianeni, bisabili wa sunna, lazimikianeni na ile njia ya sawa na mulazimikiane na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laysa min abdin, hakuna mja yoyote. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa min abdin, hakuna mja yoyote, ala sabilin, akawa katika njia ya sawa, wa sunnatin, na akawa katika njia ya nini? Ya sunna. Dhakara Allah, kisha akamkumbuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fafadhat, yakamiminika, yakatoa machozi. Fafadhat, yakatoa machozi, ainahu, macho yake, min khashyati llahi, kwa kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akakaa akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, macho yake akatoa nini? Machozi. Fatamassahu nnar, kisha ukamguse nini? Moto. Fatamassahu nnar, kisha ukamguse nini? Moto. Yani jambo haliwezekani. Yani mtu ambaye yupo katika njia ya sawa akamkumbuka Mola wake mpaka akalia, kisha mtu huyu akaguswe na moto? Hapana. Fatamassahu nar, kisha aguswe na moto? Hapana. Walaysa min abdi, na hakuna mja yoyote, ala sabilin wa sunna, atakayekuwa katika njia sawa na sunna, dhakara arrahman, akamkumbuka mwingi wa rehma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, faksha'arra jilduhu, ikasisimka ngozi yake. Faksha'arra jilduhu, ikasisimka nini? Ngozi yake. Min makhafati llahi, kwa kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Illa, isipokuwa mtu huyo, illa, isipokuwa mtu huyo, kana, anakuwa, kamathali shajaratin, ni sawa na nini? Na mti, yabisa, yamekauka, warakuha, majani yake. Ni sawa na mti ambao umekauka nini? Majani yake. Illa, isipokuwa mtu anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tahatat anhu, yataporomoka kwake, tahatat anhu, yataporomoka kwake, dhunubuhu, madhambi yake, kama tahata an hadhihi shajara, kama yanavyoporomoka. Tahata ni kuporomoka, an hadhihi shajara, katika huu mti, warakuha, majani yake. Miruka miruka wapi?
Fabainama au hakuna.
Huko hakuna. Inasema ni fabainama,
Hiya kadhalika idh asabaha rih.
Fabainama huwa kadhalika,
Hiya.
hiya kadhalika.
Rih.
Ule mti wakati majani yamekauka, fabainama hiya kadhalika, wakati ambapo ule mti umefanya nini?
Upo katika ile hali ya kukauka. Pia kadhalika upo katika ile hali ya nini? Ya kukauka.
إذ أصابها الريح.
Kisha ule mti ukapatwa na upepo. Idha sabaha arihu, ule mti ukapatwa na nini? Na upepo.
فتحات عنها ورقها.
Kisha yanaporomoka nini? Yale majani yake. Yaani mti ukiwa umekauka yale majani, kisha upepo ukipiga yale majani yanabakia, yeye anaondoshwa.
إلا تحات عنها.
Dhunubuhu. Kwa hiyo mtu pia mu'min madhambi yake vile vile yanaporomoka kama vile unavyoona majani yaliyokauka yanapoporomoka. Kama tahata an hadhihi shajara, kama yanapoporomoka katika huu mti warakuha majani yake. Wa inna iktisadan, na hakika kutosheka, kufanya kiasi, kufanya kiasi fi sunnatin, katika sunna, ukafanya jambo kwa kiasi, haukufanya sana. Khairu, ni bora, min ijtihadin, kuliko kufanya jitihada kubwa, fi khilafi, katika kukhalifu, sabili, njia ya sawa, wa sunnati, na njia ya nini? Ya sunna. Yani kufanya jambo kidogo ni bora kuliko ukafanya jambo kubwa au unafanya amali nyingi lakini zinakhalifu nini? Sunna. Haya ni maneno ya sahaba Ubay bin Ka'b. Fanya ibada kidogo ambayo inaafikiana na nini? Na sunna, kuliko ufanye ibada nyingi, sijui kuna khitma, sijui kuna maulidi, sijui kuna nini. Hizi ibada zote ambazo zinaletwa letwa hizi, lakini hazina nini? Zinakhalifu nini? Sunna. Hizi si bora. Bora mtu afanye ibada kidogo, lakini ibada hiyo inaafikiana na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala, anasema ya habadha, ubora ulioje, ubora ulioje, naumul akiyas, kwa usingizi wa watu wenye akili. Ubora ulioje katika usingizi wa watu wenye al-akiyasu, ni wale watu wenye akili. Kuna hadithi Mtume anasema alkaisu man dana nafsahu qabla almauti, si ndio? Mtu mwenye akili ni yule ambaye amehesabu nafsi yake kabla hajafa. Mtume anasema mtu mwenye akili ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake kabla hajafa na akafanya maandalizi bora kabla ya kuondoka hapa duniani. Huyo ndo mtu mwenye akili. Lakini nasallallahu salam, wengi hatuko hivyo. Tunategemea dua za khitma na makumbukumbu tuje tusomewe, lakini mtu ni mlevi, mtu mshirikina, mtu haswali, hivyo unatarajia nini wewe? Sasa hivi alfajiri kuna watu bado wamelala, mtu hajui kuna cha alfajiri wala sio kuna cha nini. Yeye ni kuamka, ataamka saa 3, na akiamka saa 3 huyo afanye shughuli zake, aenda kazini. Unataka Allah akupe nini? Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mtu, bali mja mwenyewe ndiye anayedhulumu nini? Nafsi yake. Allah ameshasema atakayekuja vizuri nitampa kizuri, ukija vibaya utapewa kibaya. Kwa hiyo tujitahidi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika ibada, na wala tusife ila tufe tukiwa ni Waislamu. Allahumma amin. Kwa hiyo Abu Darda anasema ya habadha naumul akiyas, ubora ulioje kwa usingizi wa watu wenye akili, wa iftaruhum, na kufungua kwao, wa iftaruhum, na kufungua kwao. Yani watu wenye akili wanalala Kwa muda, na wanafunga na wanafungua kwa nini? Kwa muda. Mtu mwenye akili haamki akasimama usiku mzima mpaka asubuhi. Mtu mwenye akili hawezi akafunga kila siku, kwamba afunga tu ya afunga tu kila siku afunga, huyo hapana, tunasema si mtu ambaye anauelewa. Kuna maswahaba walikuja kwa Mtume nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wakauliza, hapa Mtume anafanya fanya nini hapa? Kuna vitu tukiwa kwenye sisi hatuvioni. Kwa hiyo wakawa wanawauliza wakeze Mtume. Basi wakeze Mtume wakawaambia wale maswahaba, Mtume akiwa hapa usiku anaamka, anaswali, Mtume anafanya jimai na wake zake, Mtume anafanya kadha kadha, yani mambo mengi tu. Wale maswahaba wakasema, sasa kama Mtume amesamehewa na usiku analala, anaswali, na sisi hatujasamehewa, alafu sisi tunalala tu. Mmoja akasema, wallahi la akumanna laila, mimi nitasimama usiku kucha, sitolala. Mwingine akasema, mimi kila siku nitakuwa ninafunga tu mpaka kiyama, sitofungua, kila siku nafunga tu. Lakini Mtume alipofikishiwa zile taarifa akasema, ana atqakum wa akhshakum ila Allah, mimi namuogopa zaidi Allah na ni mcha Mungu kuliko nyinyi. Lakini mimi ninaswali usiku na ninalala na ninafunga na ninafungua, ninaoa, ninafanya kadha, ninafanya kadha. Atakayepuuza sunna zangu si katika mimi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam aliwakataa hawa maswahaba. Kwa nini? Kwa sababu hawakufanya kwa nini? Kwa kipimo. Mtu mwerevu ni yule ambaye anapima nini majambo yake, kwamba muda huu nitafanya hili na muda huu nitafanya jambo fulani. Lakini usikae umri wote ukaumaliza katika jambo moja. Funga kidogo, fungua. Pia kuna sahaba alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Yule sahaba amwambia Mtume, mimi nina uwezo wa kufunga kila siku. Mtume akamwambia hapana, kuna funga nyingi, sijui kuna funga za ayamil bidhi, akasema hizo kidogo sana. Kuna funga za Jumatatu na Alhamisi, akasema hizo naziweza, kidogo sana. Mtume akamtajia funga nyingi ambazo anaweza akafunga. Akasema ya Rasulullah, zote ninaziweza. Mtume akamwambia, basi kama unataka kufunga, funga funga ya Daudi. Unafunga leo, kesho unafungua, unafunga leo, kesho unafungua. Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, naweza zaidi ya funga ya Daudi, mimi nataka kila siku nifunge. Mtume alimkataza, lakini yule sahaba alipozeeka alijuta, akasema natamani ningechukua wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu wasia ule ulikuwa ni bora zaidi kwake. Maana Mtume alimchagulia ibada ambayo ana uwezo wa kwenda nayo mpaka uzeeni. Sasa hivi ukiwa unafunga sana funga ya Daudi, au unataka kila siku ufunge kwa sababu ni kijana, ukifika kwenye uzee hutakuwa na uwezo huo. Itafika kipindi unafunga funga ngapi? Labda mbili kwa wiki. Kwa sababu ya nini? Hali yako huwezi tena. Kama ulikuwa una uwezo wa kuswali usiku mzima, ukiwa mzee hutoweza. Kwa hiyo Mtume alimpa ibada ambayo hata kama akiwa mzee haitakuwa ngumu kwake kutekeleza. Sasa tunafundishwa hapa kuwa mtu achague ibada ambayo ni bora kwake, ana uwezo wa kudumu nayo. Na Mtume alayhi salatu wassalamu alisema, chagueni amal ambazo alaikum bil a'mali ma tutiquna, zifanyeni kazi na mlazimikiane na zile amali ambazo mnaziweza. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hatoacha kuwapa thawabu mpaka pale mtakapochoka wenyewe. Kwa hiyo mkichoka tu Allah anakatisha nini? Malipo yake. Sasa ili uendelee kupata, lazimikiana na ile amal ambayo unaiweza daima, utakuwa unaitekeleza. Kisha anasema Abu Darda, kaifa yughbanuna, vipi wanapunjika, vipi wanapunjika, wanapunjwa, vipi wanapunjwa? Sahara alhamqa, kukesha kwa wale alhamqa. Alhamqa ni wale watu ambao Nasema hawana akili, yani akili zao zina fihi ma fihi. Sawa, ndio wanaitwa nani? Alhamqa. Mfano mwanachuoni Ibn al-Qayyim ana kitabu kinaitwa Akhbarul Hamqa wal Mughaffalina, yani habari za watu ambao kama vile hawajipatipati hivi, ndio wanaitwa nani? Alhamqa. Pia katika Kiswahili kuna visa tunasoma. Katika Kiswahili kuna visa tunasoma kama visa vya Abunuwasi, si ndio? Si mnamjua Abunuwasi? Lakini Abunuwasi yule kiuhalisia yule wanasema alikuwa ni tabia, kwa ni tabia mkubwa sana, na visa vingi vinavyonasibishwa kwake havijathibiti, licha kwamba naye kama vile alikuwa na shida shida fulani hivi. Ibn Qayyim ametaja habari za watu ambao ni hamka, yani kama vile ilikuwa hawajipatipati, yani si kwa maana mtu hana akili, akili anayo, lakini kuna baadhi ya mambo hivi akifanya anasema huyu mtu kama vile mpumbavu mpumbavu hivi au ana matatizo kidogo. Ndio Abu Darda anasema angalia namna gani wanavyopunjika wale watu wajinga wanaokesha. Sahara, sahara ni kule kukesha, sahara alhamqa, kukesha kwa wale watu wajinga, wasumahum, na kufunga kwao. Yani anasema hebu angalia watu wajinga namna gani wanavyokosa malipo katika kukesha na kufunga kwao. Mtu asiyekuwa na ilmu yeye anajua mimi nikifanya nikiswali sana kama ni usiku ndio malipo yanakuwa ni mengi, kumbe si kweli, si kweli. Anaona akifunga sana kila siku ndio malipo yanakuwa ni mengi, si kweli. Sasa hawa wanapunjika, yani malipo wanapata kidogo. Mithqala dharratin, uzito wa dharra, chembe ndogo, min birrin, ya wema, uzito wa chembe ndogo ya wema, yani amali ya wema, amali yoyote ndogo utakayoifanya, maa takwa, lakini amali ile ikawa na uchamungu. Maa takwa, ikawa na nini? Na uchamungu. Umeswali raka zako mbili, lakini kuna uchamungu wa hali ya juu, wa yaqini, na kuna nini? Yaqini. A'dhamu, jambo hilo ni kubwa, amali hiyo ni kubwa. Wa afdalu, na ni bora zaidi. Wa arjahu, na ina nguvu zaidi, min, kuliko ibadati, ibada almughtarina, za wale wenye kughurika, wenye kudanganyika na wingi wa ibada. Amali moja tu utakayoifanya ambayo kuna birri, kuna takwa, kuna khushu'ul qalbi, kuna hudhurul qalbi, amali hiyo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada za wale watu wanaoghurika kwa wingi wa ibada. Amali kidogo tu. Kwa hiyo tafuta amali ambayo unaona hii itakuwa ni bora kwangu, ninaweza nikadumu nayo. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.